Basi upungue kidogo.
Nitapungua. Kwenye treni huko hatari. Kuna watu mmeniloga. Kuna watu mmeniloga, kuna watu mmenipiga zongo. Zongo mmenipiga jicho hili Dodoma. Nasema kama kuna mtu ameniloga atashindana na baba yangu Nikishaboka kupitia madhabahu ya moto na mama yangu Rose Shaboka. Naenda kushtaki. Humu ndani sina imani na watu kabisa. Kuna Harmonize, kuna Lulu Diva, eh? Lulu wewe umeniloga. Lulu huyo hapa, unaona vizuri. Kuna Lulu Maiko huyo hapa mama yangu. Nasema mama, kama umeniloga. Kama umeniloga itakachokutokea chochote kupitia madhabahu ya moto. Queen Masanja, kama umeniloga kitakachokutokea chochote. Chochote kitakutokea kupitia madhabahu ya moto. Bro, kama umeniloga, una usda umenipiga zongo, itakutokea chochote. Nawaambieni kabisa. Naona kabisa hata kama Harmonize kanipiga zongo. La macho wewe ndio kuja ugonjwa wa macho.
Una vibe wewe ujue.
Ndio mama. Hii sio macho, hili zongo. La macho hili zongo, umeona jamani, nimepigwa zongo Dodoma. Jicho linalia tu machozi. Baba yangu ni Kushaboka na mama yangu Rose Shaboka. Kupitia madhabahu ya moto, naomba mtende jambo. Mwanenu nimerogwa. Mwanenu nimerogwa Dodoma. Wema umenipiga zongo, umenipiga zongo wewe.
E bana, hii ni treni ambayo ilikuwa inatoka Dodoma kuelekea Dar es Salaam baada ya mkutano mkuu. Sasa Harmonize ni moja kati ya mtu aliyokuwa katika treni hiyo, alikuwa na vibe la kutisha. Yaani alikuwa na vibe la kutosha kuhakikisha kwamba siku yake inaenda poa, siku yake inakuwa ni siku ambayo ni tofauti kidogo na siku nyingine. Kujaribu kuangalia mpaka Lamata mwenyewe akaambia kwamba Harmonize una vibe la kutosha, una vibe sana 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 sana, mpaka wakamshangaa. Hii ikiwa ni moja, huyu ni mmoja kati ya mtu ambaye ni wa karibu sana na kwake Harmonize, na Harmonize huwaga anamchinjia baharini, huwaga yupo karibu yake sana. Sijui ni kwa nini, lakini Harmonize hajataka kumvuta karibu yake, japo ni mtu ambaye kusema kweli amekuwa akimtetea Harmonize katika sehemu mbalimbali. Na mbaya zaidi, kuna moja kati ya story ambayo inasemekana kwamba mwamba huyu ashapigwa chupa club kwa lengo tu la kumtetea Harmonize. Moja kati ya shabiki mmoja wa WCB alikuwa anamsema Harmonize vibaya. Je, wewe una lipi la kusema kulingana na video hii? Je, una lipi la kuangusha katika comments katika video hii? Basi usisahau kusubscribe, like na comment. Bye bye for now.